Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo ni mwendelezo wa wazo usimbembeleze mno. Usimbembeleze mno mtoto, usimbembeleze mno. Tunaangalia alfabeti ya malezi. M, muda. Naomba tuseme muda. Tuseme muda. Ukisoma Luka sura ya 2 mstari wa 51 hadi wa 52, akashuka pamoja nao akaenda Nazareti, naye alikuwa mtiifu kwao. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Kipindi cha miaka 30 Yosefu na Bikira Maria walimpa muda Yesu, wakakaa naye miaka 30, wakakaa naye. Mtoto anahitaji muda wa mzazi. Bwana Batista alisema urithi mzuri sana ambao mzazi anaweza kuwapa watoto wake ni dakika chache za muda wake kila siku. Wape muda. Mwambie jirani yako, wape muda. Kuna mtoto alimuuliza baba yake, baba, unalipwa shilingi ngapi kwa saa? Baba akapiga mahesabu, akagawanya mshahara wake kwa siku, baadaye kwa masaa, akasema nalipwa 3,000 kila saa. Yule mtoto shangazi yake alikuwa amempatia zawadi ya 3,000. Akasema, sasa baba, mambo safi. Sasa naomba nikulipe 3,000 walau tuongee pamoja saa moja. Kama unalipwa saa moja 3,000, naomba mimi nikulipe 3,000 walau tuongee saa moja. Kuna nchi ambapo wamefanya utafiti kati ya wanafunzi wa darasa la 7 na la 8, nchi yenye mfumo huo wa elimu, wanafunzi 300 kipindi cha wiki mbili, ili kugundua ni namna gani baba na watoto wao wa kiume walitumia muda pamoja. Kila mvulana aliweka kumbukumbu sahihi ya muda aliyoutumia na baba yake. Kundi kubwa zaidi lilikuwa ni wavulana waliomwona baba yao tu wakati wa chakula cha jioni. Idadi fulani ya wavulana hawakuwa wakimwona baba yao kwa siku kadhaa, wengine hata kwa wiki. Muda wastani ambao baba na mtoto wake wa kiume walikaa pamoja kwa wiki mbili ulikuwa dakika 7 na sekunde 30. Wastani dakika 7 na sekunde 30 ndani ya wiki mbili. Mwambie jirani yako wape muda. Mwambie tena wape muda. Nitataja faida tatu za kutenga muda wa kuwa na watoto. Kwanza, kujenga uhusiano wa kihisia. Kujenga uhusiano wa kihisia. Dr. John Gottman alisema kumwelekea mtoto wako katika nyakati ndogo za kila siku hujenga uaminifu na uhusiano wa kihisia. Akuogopi, anakupenda. Akuogopi, anakuheshimu. Anakuona ni baba, anakuona ni mama. Amejenga uhusiano wa kihisia.
Pili, kuonesha upendo. Dr. Barry Braden, mtaalamu mashuhuri wa watoto na mwandishi wa vitabu vya malezi, alisema watoto hutamka neno upendo kwa herufi MUDA, muda. Yaani kwa upendo ni muda, ni muda. Anapenda kuwa na wewe. Nakumbuka nikiwa naenda seminari ndogo, nilienda nikiwa darasa la 5. Nilikuwa na umri wa miaka 13 nilipoanza kuishi bweni. Sasa nakumbuka nilikuwa naenda parokiani ili nilale huko niweze kupanda gari la kwenda mwanzoni, baadaye ikawa ni kutembea kwa mguu. Sasa mama alikuwa ananisindikiza kama kilomita 5 hivi kwa mguu, na namuona analia machozi na mimi nalia. Kwa mtoto wa miaka 13, siku hizi wanaenda bweni wakiwa wadogo sana. Unataka awepo na wewe uwepo, anataka uwepo na yeye uwepo. Kwa hiyo muda ni jambo muhimu sana, muda. La tatu ni kulea vizuri. Dr. James Dobson, mwanzilishi wa Focus on the Family, mtaalamu wa saikolojia ya familia, alisema huwezi kulea vizuri kama haupo nyumbani. Kwa hiyo lazima kutenga muda wa kuwepo. Wengine wakichukua watoto toka shule, wakiwa kwenye gari ni muda wa kuongea nao, kwa sababu ya kutafuta shilingi iliyopotea. Lazima shilingi iliyopotea na yenyewe itafutwe, lakini pawepo na balance, balance yote, muda kwa watoto. Wazazi huwa na mwelekeo wa kuwapa watoto wao kila kitu isipokuwa kile wanachohitaji zaidi, nacho ni muda. Muda wa kusikiliza. Msikilize mtoto, huenda ana shida, wacha aongee. Wanahitaji muda wa kuelewa, muda wa kusaidia na muda wa kuelekeza. Inasikika kuwa rahisi, lakini kwa hakika ndilo jambo gumu zaidi na linalohitaji kutoa zaidi katika kazi ya uzazi, alisema Hema Urbant. Watoto ni maua, yamwagilie kwa muda wako, wamwagilie kwa upendo na watastawi. Wakati mwingine bila wazazi nyumba ni tupu. Watoto wape muda wako. Kuna mwalimu mmoja aliambia watoto waandike insha, wanataka kuwa nani? Mtoto mmoja akaandika anataka kuwa mbunge, akaandika insha. Mwingine anataka kuwa mkulima, akaandika insha. Mwingine anataka kuwa mwanasiasa, akaandika insha. Kuna mtoto mmoja aliandika insha ambayo ilimshangaza mwalimu. Aliandika kwamba nataka kuwa TV. Yule mwalimu alipofika nyumbani amebeba rundo la makaratasi ya insha za wanafunzi, akamwambia mume wake, akasema watoto wameandika insha, ila kuna insha moja imenishangaza. Mtoto ameandika kwamba anataka kuwa TV. Yule baba akahamaki akasema, sasa ndio wazazi ambao hawana muda na watoto, kila mara ni TV. Mtoto gani huyo tena? Ni mtoto wa nani? Yule mama akasema ni mtoto wetu. Wakaanza kusoma insha pamoja. Mtoto alikuwa ameandika TV nyumbani inapendwa. Wazazi wakitoka kazini wanabadilisha nguo haraka, wanakaa chini ya TV. Sijawahi kuona TV inafokewa.
Sijawahi kuona TV inapigwa, lakini inawafurahisha wazazi. Naona wanacheka, wanagongeana. Na mimi nataka niwafurahishe wazazi, niwe kama TV. Watoto wanahitaji muda, na ndiyo malezi. Kuwa na muda watoto, usije ukachelewa, usije ukachelewa. Na ukichelewa athari zako ni kubwa kwako na kwa mtoto. Inabidi upate muda hata umfundishe kutoa. Usipomfundisha kutoa itakula kwako. Kule Bukoba zamani, si kama siku hizi, wanapoandaa chakula kila mtoto anapewa bakuli yenye samaki ama nyama kama kuna kitoweo, kama hakuna basi. Lakini kuna neno walikuwa wanalitumia, ukubega. Mzazi anakwambia mtoto mbegera, yaani hiyo niyo kupatia nigawie kidogo. Hakuna kitu kilikuwa kinaniumiza kama hicho. Sasa nilikuwa napenda, yaani nimeshapiga budget kwamba huu mnofu ni wangu. Sasa hapo tunakula, mama ananiambia begera mkuru wao, yaani mpatie kidogo mkubwa wako. Tunakula, mpatie kidogo baba yako. Wakati huo sikuelewa, baadaye nimesha kuwa ndo nikajifunza kwamba mama alikuwa ananifundisha kutoa, alikuwa ananifundisha kugawanya. Ndio maana hata siku hizi nikiwa na chochote namtumia, kwa sababu alinifundisha kutoa. Usipomfundisha hivyo itakula kwako. Kuna wakati utakuwa utazeeka, nguvu inahama. Mwambie jirani yako nguvu inahama. Mwambie tena nguvu inahama. Wakati mwanaume ameoa ana nguvu kweli, anatawala, anatisha mpaka mama anamwambia watoto, ngoja baba yenu haje, ngoja haje, ana nguvu baba. Sasa wakati unaenda, watoto wanakuwa. Wakifikia wakati wa kuolewa, wasichana wanayempatia taarifa kwanza ni mama. Wavulana wanayempatia taarifa kwanza wamepata mchumba ni mama. Nguvu inahama. Mwambie jirani yako nguvu inahama. Nguvu inahama. Na baadaye labda baba anapata kaugonjwa kiharusi, nguvu inahamia kwa mama, anaanza kupambana. Kama ni biashara anapambana nayo, kama kumfundisha vizuri inakula kwako. Baadaye wazazi wanazeeka, nguvu inahamia kwa watoto. Ndio wazazi wanapiga simu, hatuna chakula cha kutosha. Mzazi akisema hana chakula cha kutosha, usipeleke tu chakula, hiyo ni lugha. Anachohitaji ni proso. Kianza akasema sina hela ya vidonge. Unafikiri ni hela ya vidonge tu? Kwani vidonge shilingi ngapi? Anasema 3,000. Lakini hahitaji tu hela ya vidonge, anahitaji hela ya matumizi. Sasa nguvu imehama. Nguvu inahama. Kwa hiyo kuwa na muda wa kuwasikiliza, kuwa na muda wa kuwalea, kwa sababu nguvu ipo siku itahama. Tumsifu Yesu Kristo. Nimemaliza hiyo ya muda inatosha.